Mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 Michezo, sehemu ambayo unapata update mbalimbali za kimichezo kitaifa na kimataifa. Na kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo. Lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara Young Africans katika msimu wa 2022 2023 leo wameweza kwenda Ikulu baada ya Mheshimiwa Rais kuweza kualika kwa kile ambacho ameweza kukifanya katika kombe la shirikisho Afrika kuweza kufika fainali dhidi ya USM Alger, lakini kuweza kuikosa. Na kikubwa zaidi Mheshimiwa Rais ameweza kuzungumza mengi sana katika siku ya leo kuhusiana na Young Africans, kuhusiana na soka la Tanzania, lakini pia kikubwa zaidi ameweza kuigusia ishu ya Fei Toto. Sikilize alichokisema kuhusiana na Fei Toto. Je, ni kitu gani?
Sifurahii kusikia mnakuwa na mizozo na wachezaji, na sitaki kusema mengi, nataka niwaambie tu issue ya Fei Toto, hebu kaimalizeni. Kaimalizeni ili tuangalie mbele sasa. Haipendezi klabu kubwa kama hii nzuri iliyofanya kazi nzuri mnakuwa na kaugomvi na katoto. Hebu kamalizeni muende vizuri. Nitasubiri kupata mrejesho wa hili. Siku yoyote mkiwa tayari, karibuni nyumbani mje kunipa mrejesho.
Moja ya tukio ambalo limeweza kufurahisha katika siku ya leo ni Bernard Morrison, mchezaji wa Young Africans, baada ya kuweza kukutana na Ahmed Ali ambaye ni msemaji wa klabu ya Simba Sport na kuweza kusalimiana naye, na kikubwa zaidi ni kuweza kumvalisha ile medali ya Young Africans, na tuweze kuitazama mambo yalikuwa vipi. Shukrani sana kwa kuwa na mimi kuweza kuitazama J19 Michezo, na kama kawaida bonyeza neno subscribe kama bado hujasubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali kitaifa na kimataifa. Pamoja.
Ipo Kidongo Arena, ipo Chinangali. Chinangali karibu na mtaa wa Hijira. Kuna ambao wanatoka Chamwino, kuna ambao wanatoka Chang'ombe, kuna ambao wanatoka Area A, kuna ambao wanatoka Nkuhungu, kuna ambao wanatoka Chinangali West. Wote ni rahisi kufika hapa Kidongo Arena. Ambaye anatoka Chamwino, mitaa ya shuleni, hapa ni rahisi kufika, kwa maana ukiwa umefika karibu tu na shule ya msingi Chamwino au mtaa wa Mashine Tatu, ni rahisi sana kufika hapa, kwa maana ukiulizia tu unafika kwa urahisi. Ambao wanatoka Nkuhungu, Nkuhungu imegawanyika katika sehemu kadhaa, lakini ambao wanatoka Nkuhungu, sehemu ya makaburi ya Hijira ni maarufu, panajulikana. Ukifika tu karibu na makaburi ya Hijira ni rahisi sana kufika hapa Kidongo Arena. Kwa hiyo hata kama unakutana na mtu ukimuuliza kama Kidongo Arena iko sehemu gani, ni rahisi kukuelekeza na kufika hapo Kidongo Arena. Kidongo Arena tunatoa huduma mojawapo ni ya vinywaji ndani ya banda. Ingawa tunauza, lakini tunamrahisishia mteja wetu kupata kinywaji au akiwa anaangalia mpira. Kinywaji chochote ambacho anakuwa anahitaji, tofauti vinywaji vya chupa na vilevi ndo ambavyo humu hatuuzi. Lakini vinywaji vingine vyote vya vikopo ina maana tunauza humu ndani, kwa maana ya soda soda, za take away, take away zote tunauza. Lakini kuna bubble gum. Tofauti na hapo Kidongo Arena tuna muda sio mrefu tutawekea pia na wifi, kutakuwa kuna free wifi. Kwa hiyo mtu atakapokuwa anacheki game atakuwa anaendelea kucheki matokeo kupitia kwenye simu, kufanyaje. Kwa hiyo tunashukuru, tunaenda vizuri, tutawekea hiyo vitu wateja wetu. Hali ya usalama sio mbaya, kwa maana kuna watu wanakuja na pikipiki zao, kuna watu wanakuja na magari yao wanapaki hapo nje, wengine wanakuja na basikeli zao wanapaki hapo nje. Kwa hiyo kuna mtu wetu maalum ambaye kama ni pikipiki zote ambazo zinakuja hapo huwa zinafika hapo, zinawekwa kwa utaratibu, na kuna mtu ambaye huwa anatuchekia kwa ajili ya kuzingatia usalama ili isije ikapotea chombo cha mtu yeye akiwa anaangalia mpira. Kwanza kipekee ni wapongeze Yanga, lakini pia vile vile niwapongeze Simba kwa kuweza kuvuka hatua hizi za kuingia robo finali. Niwapongeze sana, tofauti na kuendelea kukuza klabu zao, lakini pia wanaitangaza nchi. Hapo hapo kwa sisi watu wa mipira tunafaidika, kwa maana kadri timu zinavyozidi kwenda mbali na sisi ndivyo ambavyo tunazidi kupata vipato. Lakini hizi timu kuingia katika hizi hatua za mfano kama hivi robo finali, ina maana sisi kwetu washabiki wa hizi timu wanahamasika zaidi. Kwa hiyo wanakuwa tunawapata kwa wingi zaidi katika kucheki hizi gemu, lakini pia tunakuwa tunajipatia hivyo hivyo shilingi mbili tatu kwa ajili maisha yaendelee. Tunatarajia kufanya kitu cha upekee kutokana na hizi timu kufanya mambo ya upekee mpaka kufikia hatua ya robo finali. Tunatarajia kufanya kitu fulani kwa ajili ya wadau wetu na wateja wetu hapa Kidongo Arena, lakini hii ngoja tuikamilishe, tutaiweka sawa, lakini tunatarajia kufanya kitu kwa ajili ya wateja wetu waone kuna utofauti. Kwa wadau wetu ambao wanahitaji kututafuta katika mitandao ya kijamii, Instagram tunatumia Kidongo Arena, Facebook pia hivyo hivyo tunatumia Kidongo Arena, na hata ukibahatika kuingia katika hiyo mitandao yetu kijamii utaona vitu vingi. Kuna matukio ambayo yanapatikana hapa kwenye banda letu baada ya mpira, kabla ya mpira huwa tuna matukio ambayo yanatokea. Kwa hiyo hayo yote yapo katika peji yetu hiyo ya Instagram, lakini pia kuna picha, kuna matokeo, kuna ratiba na kuna mambo mengine ya kimichezo mengi huwa tunayaweka humo katika peji yetu ya Instagram ya Kidongo Arena. Kwanza nipende kuwashukuru kwa namna ambavyo wametupokea mpaka sasa hivi, tupo nao sawa na wanaendelea kutusapoti. Lakini pia ningeendelea kuambia na wakaribishe sana Kidongo Arena, waje waendelee kutusapoti, watuunge mkono kwa namna ambavyo wanafurahia huduma ambazo tunazitoa na huduma ambayo inapatikana hapa ya kuonyesha mpira. Nafikiri tutaendelea kuboresha zaidi ili kiweze kupatikana kitu kizuri zaidi. Mtu atakapokuwa anakaa hapa kwa ajili ya kutusapoti na yeye kucheki burudani asiboreke, lakini pia aendelee kuona kwamba ni sehemu sahihi ambayo yeye anahitaji kuja kukaa na sehemu sahihi ambayo yeye itamfanya aje angalie mpira, mwisho wa siku aenjoy hivyo.